What's up everyone, and today welcome back to Mpira 90 Plus. Tuko na very very special guest. Na kama umeanza kuwatch na bado hujajua hii sura,
Achana na mambo ya ball. Achana na mambo ya ball.
Mpira imekupita.
By the way, today we are very privileged kuwaletea legend wa ball Kenya. Na maana hata bado hatujagrow wiki kama ya pili basi. Niliwaambia hapa ndo mambo za ukweli za ball mtatoa. Anyway, coaches, karibu sana kwa Mpira 90 Plus.
Asante sana.
Sasa sijui utajiintroduce kwa wale hawakujui. Waambie tu ni nani kidogo.
Mimi naitwa Coach Robert Matano. Yes.
The legend.
The Lion nani?
The Lion. Kusema Lion ni mmoja tu hapa hii Kenya, Lion ni mmoja.
Na kuna wengine tena.
Sijaona kama coaches. Anyway, coaches, ningependa sana utuambie nini yako ya ball. Yaani ball history yako ya ball. Watu wengi sana wangependa kuona ulianzia wapi. Kwanza kama mchezaji, si kama coach. Kwa sababu pia najua ulikuwa mchezaji. Tungependa sana utuambie ulianzia wapi career yako.
Ball ilianza kitambo nikiwa mdogo. Ikiwa tunacheza 1v1 ile kwa mapepa ya makaratasi. Tunaokota makaratasi, tunafunga, tunacheza ball na tunacheza endless game ambayo haiishi.
Haina time.
Haina time, na pia ukifungwa huwezi kubali mpaka game, mpaka ufunge mpaka usiku.
Unarudia.
Mtaa gani by then?
So mimi wajue mimi ni orphan.
Oh, pole.
Niliwachoma nikiwa mdogo sana. So sikukaa mahali pamoja kwa muda. Nilikuwa natembea tembea. Lakini sana sasa mahali nimekuja kukaa sana ni Nairobi, na unajua sisi tulizaliwa Mombasa. Familia yetu, baba yetu, mama alikuwa Mombasa. Kwa anafanya na Kilindini Cargo, Kilindini Handling. Ilikuwa inaitwa Haba. East African Community. Sasa alikuwa foreman, alikuwa afanya sasa ndio inaitwa KPA.
Oh.
Kuzaliwa ndio nimezaliwa Mombasa Majengo, Kingorani.
Kwa hivyo si jamaa area ya kocha.
Sasa baba mama alipokufa tukaenda nyumbani, akazikwa, ikabidi sasa baba arudi kazi Mombasa, wakaniacha na sister zangu na ndugu zangu. Kwanza aliniacha nyumbani kwetu home Budalangi huko. Kakaa Budalangi, lakini ndugu zangu wote na sister zangu walikuwa wamerudi town. Nilikuwa nakaa na kazini wangu. Ikabidi sasa nitoke, nikakuja Nakuru kwa sister yangu. Sasa hapo nafikiri ndio nilianzia mpira vizuri. Nikiwa mdogo bado. Nikakuwa Youth Olympic, nikakuja nikachukua nikachezea Bengo B, nikatoka Bengo B nikachukuliwa Nairobi Hakati. Nikakaa Makongeni. Nimekaa Kariobangi, nimekaa Huruma Roundabout. Nimekaa Dandora. Yaani Nairobi nimekaa karibu estate zote. Jericho, so Jericho nikakuja nikapata nyumba 2000, ilikuwa no 2000, 80 what, 84. Hiyo nyumba nikapewa na Mudavadi. Ikiwa FC Leopards.
Ikiwa sasa ngoja kocha usipeleke haraka. Sasa tunataka kujua timu gani ulitoka ukaenda ukakuja kwa FC.
Nilitoka youth tukaenda Bengo, nikatoka Bengo nikakuja Hakati. Kutoka Hakati Sportif nikakuja Kenatco. Kenatco ndio nikaingia FC 1983 December, October, November.
Hizi timu zote zilikuwa kwa KPL ama ilikuwa za kupanda kama sai?
Kenatco ilikuwa KPL, FC ilikuwa Premier League, Hakati ilikuwa Premier. By then ilikuwa Super League.
Ilikuwa Super League. Na kwa hizo zote gani ilikuwa sasa timu kubwa?
Timu za Super League zilikuwa, lakini kubwa sana ilikuwa FC Leopards.
So how was the feeling ukitoka Hakati ukienda FC?
Ambition ya kila player ambao kama ulikuwa Mluya, ulikuwa ucheze ufike FC. Kama ulikuwa Mjaluo ufike Gor. Hiyo ndio ilikuwa target ya kila player.
Ilikuwa na ukabila yake.
Ilibidi tukacheza, kaonekana kuingia FC haikuwa rahisi. Ilikuwa ni gumu sana. Lakini mahali umetoka lazima ukuwe top player ndio Ndio ucheze FC ama Gor.
Ucheze FC.
Mcheza
Sio kama siku hizi. Mimi nilikuwa defender yote na pia nilikuwa nacheza number 6. So nilikuwa ni general kwa defense. But ilikuwa ni yani ni kama miracles. Unajua kuingia FC ilikuwa si rahisi. Na FC ilikuwa recruit more than two players or three
per season.
Per season.
Per season. Either one or two.
Na coaches, tukiendelea hivyo, why is it that siku hizi watu tunaona transfers zina nini, zinakuwa mob sana? Ni kama unaona kwa season team inaweza drop hata wachezaji 15. Na last time unaona ama ile inarudisha pia quality ya ball sasa nyuma juu.
Itarudi nyuma sababu lack of consistency kwa players.
Kweli.
So player kama hawezi perform, amepewa opportunity na timu inataka perform, lazima itatafuta players wa kuwasaidia kumove. So sisi timu ilikuwa intact. Ukiingia pale ulikuwa unakuwa integrated kwa timu sababu umepata wale watu wamekuwa hapo. Na kitambo kwa accept lazima uwe mzuri. Haikuwa tu rahisi ati utaingia na ukubalike. Ilikuwa ni hard kama wakati wote unaenda form 1 unakuwa kama mono, lazima utabuliwa. Ball pia ilikuwa hivyo. But lazima ujiexpress, lazima ujionyeshe you are capable.
First 11 haikuwa rahisi tu kuwekwa.
First 11 ilikuwa ni hiyo timu moja tu, huwezi badilisha hiyo.
Oh, haikuwa sasa hivi
Ati unabadilisha kesho. Ha. First 11 ilikuwa timu moja, but as far as kwa ile timu una work very very hard kwa hiyo timu, hata kwa squad. Sababu squad ilikuwa ni 16 players.
Ilikuwa ni
16 players peke yao. So kuingia kwa hiyo squad na timu ilikuwa karibu na 30, 40 players, karibu 50.
Na mnaenda game watu 16.
16 alone, unaona.
So coaches, unajaribu kusema hiyo time quality ya players ilikuwa juu kuliko saa hii.
Juu zaidi mara 100 ya hii ya sasa. Sasa unajua sijui, I don't know. But wale coaches walitucoach tukiwa wadogo walikuwa na wachezaji ambao wana experience na kwa tuna wadogo, unajua unakochiwa na fulani, coach Niva, coach Sianga, by then Sianga alikuwa jana, lakini Niva alianza mapema sana. Kina Yongo, kina coach kama ya Nzaya, kina Nyongesa, yeah, those are top coaches by then, kina Mohamed Heri. So wewe una grow ukiwaona, ukiwasikia. So ukimuona unamwadore, yani mtu ndio mentor wako. So inakuwa unakochiwa na mtu already asha achieve. Inakuwa pia wewe unataka kuwa kama yeye.
Naelewa. Na coaches nini sasa, how was your feeling hiyo time FC wakikusign? Ulikuwa unasema FC ndio ilikuwa team best. Na wewe kama Mluya, kwa sababu mimi nachezea Gor, nikichezea Gor niko na feeling yangu. Sasa mimi nataka kuelewa wewe feeling yako na ile FC walikusign. Hiyo siku ya kwanza kwanza ilikuwaje?
Ilikuwa excitement. So unajua nilipata do.
Signing
Signing fee ilikuwa nilipata 800
800,000.
800,000.
Shillings.
Oh. Oh, ilikuwa kitambo, 800 ilikuwa pesa nyingi.
800. Ungepata wapi?
Hiyo ni mwaka gani?
1983 this November.
Kwa hivyo unaona hapo ulikuwa wewe ni mdosi.
Nakwambia kwanza hiyo pesa. Taxi ilikuwanga, basi ilikuwanga 10 cents.
Hey, hiyo ni millionaire.
Basi ilikuwa
Hiyo ni kutoka wapi mpaka wapi?
Hiyo 10 cents na kutoa town mpaka home.
Si kote tu Nairobi ilikuwanga sasa the first ilikuwanga Mudiru huko, Pika Kikuyu, wapi huko Embakasi, hizo ndio ilikuwanga sasa Triva huko. So Nairobi hapa 10 cents and 50 cents, 5 cents ilikuwanga hivyo.
So 800.
Pesa una 800.
800 hiyo ni signing fee, bado hatujaingia kwa mshahara.
Mshahara nikiingia FC nilipwa 1100
kwa mwezi.
1100, but before niingie FC nilikuwa nafanya kazi Kenatco. Kutoka Akati nikaenda Kenatco. So Kenatco nilikuwa nalipa 1200. Kenatco ikakuja ikaenda under receivership 1983. Ndio sasa FC ikanichukua. Ikanichukua sasa, sisi tulikuwa tufanye kazi.
Lakini ball tu.
Ni ball tu.
Lakini Kenatco ilikuwa job.
Kenatco ilikuwa job.
Ball na job.
Na job. So ilipokuwa under receivership nikaenda FC. Kwenda FC tukawa tufanye kazi lakini tunalipwa. Kina Mwai, kina Weche, kina Enea, Dan Msuku, tuko wengi, Isa Suleiman, Moses Mlamba, tuliingia tu wakati mmoja. Tuliingia karibu wachezaji 11.
Hiyo time FC kulipa.
Kina Omar Shaban. Ah, FC ilikuwa timu, FC timu kubwa.
Au kwa wanachelewa kulipa watu wachezaji kama sasa.
Kulikuwa Kulikuwa kuna hata wewe mwenyewe mshahara ulikuwa unatumia kweli. Wewe unaishi camp. Sisi tulikuwa naenda kwa ligi, yani kwako ilikuwa ni kama unakuwa ni mgeni. Throughout mko camp. Mmeshinda ligi, mmeshinda sijui kombe gani, mmetravel kila Friday, Saturday, Thursday mko camp mpaka pengine mmalize game Saturday ndio urudi kwa nyumba. Na mkiwa na game Sunday mnaingia Friday, mnatoka Sunday, Monday mazoezi, Wednesday game. Thursday mna travel. So kwa nyumba ilikuwa kuna time. Na timu zilikuwa 22 kwa ligi.
Coaches, sasa kwa hivyo unasema hiyo time yenyewe mcheza ball kitambo ni different na ya saa hii, cause unasikia, acha nikulete mbele kidogo tarudi nyuma, tunasikia mambo umeingiza, niko na lazima niingie nikukumbushe. Tunasikia sasa hivi kuna mambo ya betting sana, sijui kama umesikia Kenya kuna wachezaji wako alleged wana match fix sana.
Match fixing.
So unaona pia unasema pia kulipwa vile mko mnalipwa kitambo ingefanyika time kama hii, hatuko tunasikia mambo kama hizo.
In fact,
Ama ni passion pia mchezaji tu.
Na kitambo si ati ujue timu nyingi zilikuwa za kazi, tulikuwa tunaandikwa kazi.
Oh.
Unachezea FC lakini unafanya kazi mahali pengine. Kama mimi nilikuwa nafanya Railways, Weche tulikuwa nafanya Railways. Wakina Msuku alikuwa Kenya Airways, wengine Posta, Ex Telecoms, wakina Haga Mrikao, Kenya Airways, hivyo ministry. Wakina fanya ministry. So tulikuwa tumegawanyishwa tu. Cereal Board wakina Kadenge. So ilikuwa mtu anapata mshahara yako, but unacheza ball. Sasa ball allowance ndio unapewa. Unaona kwa timu.
Oh, lakini mshahara ni ya kampuni.
Mshahara tulikuwa tunafanya mali tunafanya. So tunaombewa tu permission na train jioni, game tukienda weekend tunaombewa permission. So betting ni kitu moja yani nimekuja hata bado mimi sijaamini sababu sijaona na sipendi. That word ina reduce hata karibu football inakuisha because football ndio life, eh? Na football ni big industry.
Kweli.
Na sasa ukibeti leo, utakesho utabeti wapi? Because talent yake itaishia hapo. At least you have to work extra hard. Hata kama ulipe mahali, but talent yako inafanya nini? Inaonekana. Utatoka upate better place. But when you bet, una kill nini spirit yako, talent yako, una spirit of the team. Team inakuwa sio nzuri, si ati sio nzuri. Sio nzuri sababu nyinyi mna compromise. So betting haisaidii kabisa kwa football.
Na sasa nyinyi hamkuwa na betting hiyo time. Unamkata. Oh, ukicheza ball mimi hata sikuwa mama yangu alikuwa probably shule.
Hata Alikuwa pia alikuwa amezaliwa kweli.
Umecheza timu gani sasa?
Kwa hiyo mnajuana na mamake kocha?
Mama nani?
Mama huyu.
Haya, alikuwa amezaliwa, alikuwa sio mtu mkubwa.
Oh.
Irene. Sasa ball Irene alikuwa. Mama huyu. Sasa tu alikuwa amezaliwa.
Oh.
Behind the scenes. Na wewe umecheza timu gani sana kwa hizo za watu umetaja? Wapi ulikawia?
Na wapi ulienjoy ball sana?
FC ndio tumekaa kwa muda. Nakaa na hapo tulienjoy because tulikuwa na win kila game, kila nini, kila kikombe.
Kwani hata Mgore ilikuwa coach?
Mashemeji ilikuwa derby.
Ilikuwa lakini sasa ilikuwa ni Gor Mahia, Breweries na FC. But FC tulikuwa tuna win. Na tulikuwa tuwezi kuwa namba 3.
Hapana.
Kama Gor Mahia inachukua ligi, tuko namba 2.
Na baadaye mnacheza pia Continental.
Tukichukua ligi, Gor Mahia namba 2. Then kuna Eastern Central. So Eastern Central ndio sisi tulikuwa for keeps. Tulichukua mara 4. So hata tukiwa namba 2, Gor Mahia inaenda kama champion, kama defending champion.
Nyinyi mnaenda Ndio mnaenda iko ilikuwa hivyo.
Eastern Central. Defending champion lazima angeenda sababu wao ndio wana kombe.
Tusker wako wana perform.
Wao pia walikuwa wana perform.
Breweries.
Pia wanashinda, lakini mara nyingi ilikuwa ni Gor na FC.
Gor na FC.
Mashemeji derby ilikuwa vile iko sahi.
Zaidi ya sasa. Ilikuwa zaidi ya sasa because hata wewe ukienda kucheza against Gor Mahia hata kulala huwezi lala.
Kwani pressure.
Ilikuwa hivyo passionate hivyo sana.
Ilikuwa very very competitive na ilikuwa alafu tulikuwa sisi tunaishi pamoja, unajua. Hawa wachezaji tulikuwa naishi pamoja.
Wewe FC pia na
AFC na Gor tulikuwa na Kwanza mimi nilikuwa naishi na Austin Odoro huko Ramba.
Mlikuwa mnakaa pamoja?
Tulikuwa naishi pamoja. Tulikuwa na estate moja. Tunatembea pamoja.
Tunakunywa pamoja, tunatongoza sana pamoja.
Oh, mlikuwa mnakunywaga? Hiyo pia na mnacheza game.
Lakini sasa
Na ni derby, coach, na ni derby, na ni derby.
Mkifika kwa kiwanja nyinyi ni maadui, lakini nje kwa pamoja.
Kukunywa, Kuna wale walikuwa wanakunywa. Wengine tulikuwa nakunywa by then mimi nilianza kunywa pombe baadaye sana. Sana sana sana. Tulikuwa nakunywa soda.
So, kwa hivyo ni ngoma zamani kunywa soda ni sawa.
Lakini sasa huwezi waacha mtakaa mpaka asubuhi na wao ambao wanakunywa pombe.
Na wao pia walikuwa wachezaji.
Na walikuwa wachezaji.
Na hiyo asubuhi bado mnaingia.
Na ni baada ya game, huwezi kunywa before. Ili kwa hivyo.
Oh, na kuna mchezaji ushai mcoach ama ngoja. Coaches by the way, mchezaji mgani ulicheza naye alikuwa mkali sana?
Wengi.
Niambie tu ule ulikuwa unaona huyu ni mkali.
Haya, wengi. Kwa timu yetu, kwanza FC. Tulikuwa wachezaji wale wana win game anytime.
Wanakunywa game za
Anytime. Bora huyo mchezaji kwa uwanja unajua tuna win. Sio kama saa hizi timu ndio inabeba mchezaji. Zamani mchezaji alikuwa anabeba timu.
Na wewe umesema mlikuwa mnakunywa bado mnacheza. Hata umesikia yeye hakuwa anakunywa akiwa mchezaji.
Na mimi sikuwa nakunywa, nilikuwa kuchonga tatu.
Sasa Ngoja, kukunywa kuna aina nyingi.
Hakukusungoje.
Kunywa before the game na kunywa after the game. So watu walikuwa si baada ya game, tulikuwa tunanunuliwa pombe na club.
Club ina sports.
Inatunuliwa pombe, yani tena nyingi tu. Mko free, you can drink the way you want.
Na what change you coaches? Juu nimekaa nawe kidogo, nimekaa nawe sana. Hiyo maneno hiyo kwa unapenda. Ya maneno ya pombe. Coaches, wewe kuna mtu angekaa na wewe coaches chini unakunywa mchezaji wako pombe.
Kama tumeshinda tunakunywa tu.
Lakini sasa wewe umecoach wachezaji wanakuja mpaka na hangover tizi.
But hatuwezi sasa kuelewana sababu ya hangover. Yeah.
Na vile na huyu.
Na
Unajua kukunywa kuna limit. Kuna limit, unakunywa mpaka wewe. Game iko lini? So hiyo wiki ambao kuna game lazima ujicontrol kwa kila kitu. Sio ndio unaitwa self discipline. Baada ya game wewe kunywa, una shida na wewe. Sio ushamaliza shughuli yako.
Afanye kazi kwanza.
So football is about now. Football kwanza ni passion. Unaipenda and that's your talent. And football is special talent. Sio kila mtu anaweza kuwa footballer. Ni wachache. But kama hiyo talent yako huwezi manage ama huwezi furahia, then utakuwa ndio vile unakunywa, unakuja game umelewa, yani una passion kwa hiyo kitu unafanya. But if you want to work well and you perform, lazima ukuwe na ile self discipline. Ujue ni when to drink na utakunywa vipi. Sio reckless drinking.
Okay, coaches, bado nataka nirudishe nyuma kidogo. Umesema ni self discipline. Na umesema show ikianza umesema ulikuwa orphan. So nini ilikuinspire kuwe disciplined hivyo mpaka unaweza kaa na watu wanakunywa usiku mzima wewe uko tu sober?
Na wewe unakaa sober?
Nini ilikuwa inakuinspire?
Ile company, because sasa mimi sikukuwa na parents wale ambao wanaweza fanya wewe sasa at least uonekane. But sasa una build confidence, una build hao wenzako ndio familia yako. And ukiwa orphan mara nyingi inakumold kwa vitu mingi. First unakuwa honest. Ya pili unakuwa committed, determined, yani uko na ile determination because you're alone. Hauna mtu unaangalia nyuma.
Hutaki
Una mahali ya kulalia.
Unajiangalia. Na pia ule mtu anakusaidia lazima ukuwe tu honest kwake. Kama mimi niliishi na coach Niva kwake Otiende, because yani alikuwa ile kitu amesema kwangu ilikuwa ni final. Niliona huyu ndio anaweza kunisaidia. Ule alinipa kazi ya Railways ni Mkamba, sababu ya discipline. So discipline imenisaidia sana sana. Alafu watu wasema tano mkali, mimi si mkali, niko strict because kama nitoke mahali nitoka paka nimeachieve, hakuna mtu hawezi achieve. Na ilikuwa sababu ya discipline na ile commitment. Na kusema tu ukweli vile iko. Hakuna vile mimi nitageuka nikudanganye ama a a.
Na uniambia hata ulikuwa unatuambia hata hutaki kuwa roho safi kikufa kuna mtu atakula.
Sasa mimi
Alikuwa anaambia hivyo tizi.
roho safi utafanya vitu vizuri. Wacha nikwambie hata yule amekufa sio kila mtu mpenda. Kuna wale watalia, kuna wale watacheka. But when you are doing your things, wewe fanya tu. Usiangalie nani ananiangalia. Fanya kazi yako, ule atafurahia,
Afurahie. Ule
Ule pia hata unaona wengine, the more una succeed, the more unakuwa adui wao.
Ule hataki.
Oh, wasikii poa.
Wasikii poa. But sasa kuna kitu ambayo iko kwa iliingia kwangu. Mimi nilipoingia FC, FC ni kama tulikuwa nakula kiapo. Kitu yetu ilikuwa kwanza ni kushinda.
Na ilikuwa fans wetu wafurahi.
Hiyo ndio ilikuwa goal.
Sasa hiyo kitu motivate mpaka leo. When I do something, I do with my heart. Na damu yangu na roho yangu yo kila kitu. Because I want to be happy. Na happiness inakuja kama una win. Na niliona vile tulikuwa na win hiyo kombe, unaona. Siku nyingine tulitoka Nyayo Stadium tunaenda Jacaranda Hotel. Tumeshinda Eastern Central, tulishinda Gor 2-1. 1984 kwa January. Toka Jacaranda, kutoka stadium mpaka Jacaranda Hotel Westlands. Kutoka tumemaliza game saa 6.
Kwa sababu tunaanza for your time.
Tumemaliza 6 game. Tulifika Jacaranda saa 4 usiku. Gari imezimwa, gari inasukumwa.
Mpaka kwa hoteli.
Imezimwa kwa nini kocha? Hakuna mafuta.
Watu wamejaa kwa gari.
Watu wana dance,
Sasa watu wanasukuma.
Wanapiga isikuti mpaka kwa hoteli.
Nakumbuka Gor Mahia ikitushinda 1995 huko Sudan. Kombe. Gor Mahia fans walifagia barabara kutoka airport mpaka town.
Hiyo ni commitment.
Fans. Kufagia barabara kutoka airport mpaka town kusindikiza Gor. So passion ilikuwa na hiyo ilikuwa na motivate players to work for the team. Because unachezea fans wenu. Stadium ilikuwa tu ni City Stadium, baadaye Nyayo.
Kwa hivyo City Stadium ndio ilikuwa
Ndio ilikuwa tu stadium Nairobi.
Na ilikuwa inajaa.
Stadium ya pili ilikuwa Woodley. But City Stadium ndio ilikuwa main. Sasa nyinyi si tulikuwa na change yanga, unaona hapo Parliament. Hapo Red Cross.
Naiona.
Hapo Parliament hapo.
Juvenile hapo.
Juvenile. Hapo kulikuwa na hoteli nyingine ilikuwa inaitwa nini hotel. Kulikuwa na hoteli hapo. Sasa hapo kulikuwa na miti mingi hapo tulikuwa tunabalishia Parliament.
Oh,
Sasa Tukienda game ya 6.
Mnaenda game?
Sasa tukitoka hapo kama hatujakuwa kambi.
Oh.
Kama tumetoka tu nyumbani, but ilikuwa ni game rare sana sikukaa nyumbani. Sasa hapo tuna miti hapo jioni, tuna change hapo. So tunapita Uhuru Highway, Bunyala Road nini, City Stadium. Kwa hiyo bridge tukiona uwanja imeshona, basi morali ya game inaingia.
Automatically.
Inaingia hapo hapo. Watu wanacheza mpaka sura.
Sasa kuna wachezaji wakiona kiwanja imeingia na wanaingiza wasiwasi. So inafaa ikuwe motivation. Kiwanja kijaa mchezaji anakuwa motivated.
Because watu wako behind you. Watu wamekuja kushangilia kukuona. You have to nani lazima wa make wa happy.
Lazima perform.
So hiyo ndio ilikuwa sasa motivation. Tukiona uwanja imejaa. Sasa tunasema hapa hatufungwi. Because we are playing for fans.
Na mfungwi.
Na hatuwezi fungwa. Hiyo tulikuwa kwanza game ngapi tunaweza maliza mwaka kama tumefungwa? Kama si nyingi ni tatu. Na sio kila timu ilikuwa inafunga FC ama Gor. Aidha Gor Mahia tufunge ama Tusker. Timu zingine hakuna, tutapiga zote.
Ni assured points.
Hizi zilikuwa na mabao ndio hamjui mtafunga ngapi.
Lakini ndio tutashinda tu.
Kushinda ilikuwa ni lazima.
Na sasa ile Gor inaofunga mlikuwa mnatoka
Ilikuwa
Unasikia vibaya.
kiwanja.
Unasikia tu vibaya tu sana yani. Unasikia hata ujijui. Pia ujui utaambia fans nini, utatembeaje. Yaani hiyo ndio ilikuwa fear yetu. Leo Gor Mahia Gor Mahia ikitufunga
Fans walikuwa wanawafuata.
Tutasema.
tutatembeaje? Fans wetu watafeel vipi? Eh? So unaenda mnang'ang'ana mpaka mshinde. Na pia tukiwashinda pia wana feel the same. Lakini hata kama tumeshindwa na Gor, tutatoka tu na wachezaji wote wa Gor na wetu pamoja, tunaenda tunakaa mahali pamoja.
Mafano wako wanafuata wapate hapo.
Wanashindwa tena kukaa.
Tena ndio wanatunulia pombe.
Oh.
Jamani, sisi tulikuwa tutumii pesa yetu. Ai wapi?
Kwa hivyo mshahara ilikuwa
Kwa basi ukiingia, ni fulani. Hebu mimi nakati hiyo basi. Ema ukiwa kwa club, bia ni yangu ama soda ni yangu ama chakula ni yangu. Sisi tulikuwa tutumii do.
Na nini ilifanya ukakuja kwa wacha ball?
Niliacha ball sababu sasa first niliumia, ya pili pia nikataka tu kuanza maisha yangu tofauti na ball. Pia sasa hiyo na mambo ya family, nikaanza family ndogo changa, nikaanza kuchange. Nikapenda sana coaching na nikaanza coaching by then 1986 April.
1986.
April.
How long ilikuchukua kutoka kwa
Kutransition?
Kutoka
So jo, mimi nilikuwa na coach Pumwani Sportive na bado nacheza FC.
So haikuwa ngumu.
Ikakuwa ngumu na nikapenda sasa coaching zaidi. Sasa ikabidi tu nirudi nifanye nini?
Sawa, Coaches, kabla tuende kwa coaching, nataka uniambie ni coach mgani alikuinspire sana wakati wako kucheza
Nianze coaching. Murila. No, not Murila, nani?
Niva.
Nima, Jonathan Niva.
Eh.
Alafu nikakuja hapo nikaingia FC, nikapata coach Robert Kiberu. Huyo pia aliniinspire sana sababu Kiberu alikuwa anajua kuongea.
Oh.
Yaani mkienda kucheza ball, yaani unaona ball ni rahisi.
Ana motivate.
Niva anakuonyesha yani hiyo ball ni wewe. Hakuna mtu mwingine ukuli.
Umesema huyo kumotivate alikuwa ndo nani? Huyo alikuwa anakumotivate, huyo alikuwa anajua kuongea sana na wachezaji.
Kiberu alikuwa anaongea na wachezaji.
Sasa Sasa hiyo huyo ndo wewe.
In general.
Alafu Niva ni ziko wangu.
Niva alikuwa na coach nani yote?
Niva ulikuwa na timu gani?
Wakati.
Wakati. Oh.
But Niva ndiye alifanya nika coach ball.
Na ulicheza naye ama ulimpata kama coach?
Ai, sasa si coach wangu, mimi ni mdogo, nilikuwa naishi kwake. Niva.
Lakini kuna wengine wanacheza na makochi wao.
Niva. Niva alinipenda. Sana sana sana. Na unajua Niva alikuwa mtu genuine sana. Unajua usiona mtu genuine? A very very genuine.
Yeye ndo alikufunza kuwa restrictive.
Because alikuwa hataki upuzi. Na si ati akubembeleza tunaishi kwake ama mnaishi naye. Ai, wewe utafanya tu vitu vile watu wengine watafanya. So mkifika nyumbani anaanza kuambia, unaona, nikufanyie, nikwambie hivi. Fanya. Unaona, usipofanya watu wataona nakupendelea. Na nikupendelea sitakusaidia. Wewe fanya, mimi najua ni talent yako. Ukiona na kuongelesha, nataka kuonyesha watu. So mimi ndio nilikuwa na demonstrate karibu kila kitu ya Niva.
Kwa wachezaji.
Kwa wachezaji.
Wewe ndio ulikuwa example.
Wananiambia huyo ni mtoto wa coach.
Oh.
Wacha nikuambie. Coach akikupenda, muonyeshe ile love. Usimlet down. Coach ni kama mzazi. Ana watoto wengi lakini onanga huyu. Huyu ndio mtoto anaweza tegemea kwa hii nyumba. So coach aliambia watu wenzake tukiwa hakati pale Makadara. Kama unaona Matano atakuja kuwa coach.
Na
Aliwaambia nikiwa mdogo tu sana. Nilikuwa hata sina ID.
Bado ulikuwa mtoto hivyo?
Mimi naanza ball nikiwa mdogo sana. Mimi hata ID yangu niliongezeanga miaka ndio nipate ID. Nilikuwa mdogo hivi.
Na sasa hivi watu wanapunguza ndio wacheze ball. Wewe uliongeza.
Sasa saa hizo wewe ni orphan, hauna kazi.
Lazima uwe na ID ndio uget.
Unataka job. Job yenyewe una pia ndugu zako wadogo, sister zangu walikuwa nyuma yangu.
So allowance peke yake ingetoshea.
Kidogo sasa mzee akakuja akazaliwa. Utailishaje sasa family?
Lazima upate job.
Kwa ngumu. Sasa unajiforce tu, unajikazia tu, unasema mimi niko 18. Mimi nilipata ID nikiwa 17.
Si mbali sana.
Nilikuwa kwa 16, niliongeza miaka ngapi?
Mbili.
Ndio nikapata ID.
Na coaches lazima ulikuwa na moments zako daily daily kucheza ball, kucheza ball. Hebu tu highlight ile unakumbuka, ile ulifeel yenyewe hapa nimekuja poa.
Zile
Ilikuwa Eastern Central, eh? Tulikuwa Mombasa. Nilikuwa nimefura mguu, nilikuwa na injury. Ankle. Sasa Masinza aliumia. Chris Masinza. Kulikuwa na timu moja ya Malawi inaitwa Berek Power Park.
Final sio?
Ilikuwa ni quarter ndio sasa tuingie semi. Sasa wakitushinda tunakuwa namba 2. Tukishinda tunakuwa namba 1 Kwa table.
Kwa table.
Tukidraw tunakuwa namba 1.
Kwa hivyo kulose haikuwa option.
Haikukuwa. Sasa Masinza akatoka, mimi nikaingia. Hiyo game nilicheza sana mpaka wenzangu akanicongratulate, so kanipa mtisha.
Na ulikuwa na injury?
Nilikuwa na injury. Alafu coach wetu Kiberu alikuwa anataka kama ni defender usivuke line ya katikati.
Oh, ubaki mbali unafaa.
Lakini sasa vile tulikuwa tumefundishwa youth, si una overlap.
Wewe ni kuenda. Lazima upande.
Una sababu tulikuwa tunacheza. Sasa nikaenda na move. Kaleta cross ingine, Wilbur akafunga. Watu wakafurahi. So alikuwa anatuambia we kazi yako ni defense.
Kazi ya defender ni kudefend.
Defense. But sasa hiyo una ball.
Umeona space. Na wewe pia ni ball player.
Take advantage.
Nilienda.
Coaches, ulikuwa ball player?
Kwa timu yetu ungekuwa ball player. Na ulianza youth. Si tulianzia chini.
Ulianza youth
Si lazima ukuwe na ile unajua ball.
Oh, sasa hiyo ya ball playing coaches na coaching yako Ni tofauti ama sasa hiyo?
Ni tofauti.
Sio tofauti. One, football unacheza na moments. Na football lazima kuwe na character. Unaona players aina gani.
Oh, nakuelewa.
So players wako na different abilities and capabilities. So lazima integrate those skills Pamoja ndio achieve ile goal ile unataka kuachieve.
pamoja.
Sometimes football is not is complicated. Sometimes it's direct. So because you have to be flexible. So coaching yangu, I'm very flexible na adapt kulingana na situation. Kama kuna ball players wanacheza ball yao, kama kuna watu wanaweza na hard pia tuta integrate wafanye role. So kila mtu ana role yake.
Haya, coaches.
Na kwa career umesema coach akikupenda ni kitu ya maana. Huu coach hata ni over 20, over 20, 40, almost 40 years.
40.
Player mgani ulichukua sasa ndio Next year itakuwa 40.
Next year itakuwa 40.
Tunafaa kufanya anniversary. Player mgani ulichukua huyu ndo kwa gari yako ulisema huyu ndo nilipenda?
Ah, Wacha nikwambie players wote.
Huyu ndo alikuwa roho yangu.
Wengi, majority.
Walifanya
Wale players mimi nimejenga. Kwanza ilianzia Pumwani Sportif. Hapo ndio mimi huu field nilifanya kazi. Nilikuwa na watoto wadogo, wadogo sana.
Hiyo story nakumbuka tupigiaga sana.
Eh, lakini niliwahadi ni watoto wakacheza ball. Wote wakatoka kwa timu moja, niliwatoa kwa wizi huko Pumwani, kwa players wengine wakaandikwa kazi huko Barclays, wengine wakachukuliwa KCC, wengine yani nilichange maisha ya wale watoto kutoka Pumwani. So hiyo ndio memorable yangu, mi ufeel nilifanya kitu.
Coaches, tukirudi kwa playing nini yako, swali ya mwisho. Ndio umecheza ball kwa swali ya mwisho. Juu huu kwa partner wangu aelewi hiyo ball ya kitambo iko ile, mimi ndio nilikuwa nataka sana kujua. Yeye pia anajua kuna maswali zako mob sana juu ya coaching, wewe ukifanya coaching. Mimi juu umeni coach, mimi nilikuwa nataka kujua sana venye ulichezaga. Coaches, umeja trophy gani ulishindaga na FC ama kati?
Eastern Central.
Hiyo ukiumia hiyo Hiyo ukiumiaga.
Na ligi. Hiyo mwaka sasa ndio tumeshinda.
Hiyo ukiumiaga hiyo timu watu Mlikuja mkashinda.
Hiyo ilikuwa quarters. Eh, hiyo tulishinda goal.
Eastern Central.
Eh, 1984 hapa Nyayo Stadium.
League pia ukashinda.
Tukashinda ligi pia.
Haya.
Kwa mwaka mzuri.
Ilikuwa mwaka gani hiyo? Kama unaweza kumbuka.
Nakumbuka 1984.
1984.
Alafu tena FC ikashinda 1986.
Ndo hapo ndo ukachia 1984.
1985 Gor Mahia ikashinda ligi.
Oh, uliachia sasa mwaka gani?
1986. Ile FC ilichukua unbeaten.
So ulikuwa unacheza ukifanya coaching. So 1986 direct umetoka coaching.
Sasa hata hawakujuaga na coach.
Coaching ukaanzia wapi?
Pumwani hapa Sport.
Yo.
Hiyo ya watoto.
Pumwani, unaona Pumwani? Pumwani maternity. Hiyo njia shule inaitwa Enso.
Hiyo iko.
Ya Isilia hapo. Iko hapo.
Isilia High.
Ah, Isilia High opposite. Unaona nyumba zinakwanga? Hiyo ilikuwanga uwanja. Hapo ndio Pumwani nilikuwa na train.
Sasa hivi wewe ulipendaga tu defense, hukutaka kujaribu midfield?
Nilikuwa nacheza zote. Takena tulikuwa nacheza namba 10, namba 6 hivyo. So position nyingi nimecheza.
Nyi time hii mkicheza mlikuwa na discipline na mlikuwa versatile.
Alafu tulikuwa tunapendana. Ile love, ile solidarity ilikuwa.
Mlikuwa pamoja.
Eh, wewe ukikosa tunakuambia saa hiyo hiyo.
Sasa hakuna.
Eh, saa hiyo watu wanaogopana.
Mtu anajichezea.
Lakini mnaweza sema hiyo ni kazi, hiyo ni shida ya nyinyi makochi. Si nyinyi ndio mnaweka ma players mwachi wa bond.
Sio mambo ya But
Mnabadilisha badilisha timu.
But ina depend. Pia huwezi badilisha timu yote, lazima kuwe na ile cohesion. Lazima pia hata ukibadilisha, unabadilisha ukijua core ya timu ni gani. Na unabadilisha kwa nini? Huwezi kaa na mtu hawezi perform. Na timu na. Unajua timu ndio ina demand, hata si coach.
Coaches, Unajua kuna zingine coaches wewe umesaini mchezaji.
Si coach.
Umemsaini labda Januari. Then mwezi wa 8 tena ameenda. Si hiyo pia inafaa coaching hapo mnasaidia coaches?
Eh, no, tunasaidia. Unajua nikikusign,
Nimekusign Unifanye job.
tumekusaini ufanye nini? Uperform. Sasa tumekusaini ati sasa mimi ni sababu wachezaji wote ni wangu, mimi ndio nimewasaini.
Ukuje ujoin.
Coaches
But nimekuleta nikijua unaweza fanya kitu fulani.
Na hiyo kitu ndio na expect kwako. But most of the players saizi akisainiwa kwa timu ana relax. Iko sawa. He can be a good player, ana ile bidii. Wakati tu anasaini hivi.
Na huyu wewe ndio ulisign Ali Tusker?
Coaches, do you think
Of course, yes. Na mimi ndio
Alafu nini ilifanyika huku katikati?
alikuwa na mambo mingi kijana.
Nini mambo mingi?
Very talented.
Very talented.
Very, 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 very.
Early retirement.
Very, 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 very talented. In fact, niko Tanzania. Nimeona Tanzania. In fact, Tanzania wala wachezaji wanacheza Tanzania, hata wewe ni mdogo.
Yeah?
Wako 40, 45, 38.
Mwambie. Na bado wanakimbia.
Wanacheza. So Kenya mi naona ni kama talent watu wana give up mapema. Tanzania kwanza huwezi field mtoto under 20.
Coaches,
Kabisa.
Ni vita, struggle. Lazima ukuwe strong mental, yani mentality yao kuwe tu mtu ana stand.
Mwambie alifanya aliretire anajishinda hapa amejiita mzee.
coaches, coaches, maneno yangu kwanza nataka tutaongea, lakini nataka turudie hapa kwa coaching tafadhali. Unaona kwa hii maneno ya kusaini mtu then mnamchuja kama 6 months.
6 months in.
Coaches, mimi naona hapo pia mnafaa kuconsider sana. Labda pia mtu change of plane, mtu kutoka Kakamega amekuja Tusker. Auoni pia inafaa tunapatiana time kidogo azoe team coaches.
Azoee team.
Kuna zingine I feel like wachezaji wana go through a lot for a very short period of time.
Waelewane.
Unajua player ukimtoa mahali sasa alikuwa ana perform na alikuwa star.
Kweli coaches.
Si ni good player?
Ukweli.
Na unamleta wapi?
Kwa timu yako.
Kwa timu kubwa kutoka timu alikuwa.
Sasa na ni miezi ngapi?
Si.
Na ni mwezi 6.
Unaweza player mzuri anaweza chukua hata wiki 3 ama 3 4 months ama 3 months, a good player.
Juu hapana kama wewe unafaa kuelewa juu ulikuwa mchezaji.
Mimi naelewa, naelewa.
Kuja lazima uelewane na team.
Ama kuna pressure kwa management.
Naelewa.
Mchezaji umemleta na perform.
Mchezaji mzuri ule ambaye amekuja kuperform. Unasikia? Atachukua karibu 1 month or 2 kama ni mbaya zaidi. But the best player 1 month ashako. Hata 2 weeks unaona huyu anaweza. But kuna wale wanakuja kwanza ile ni church complex, alafu anakuwa na ile kiburi ametosheka.
Ako na medical cover.
Yani the little little success, yani imeingia kwa amesucceed ile kitu pengine alikuwa na hope
Kwa kichwa.
Mshahara tarehe 20.
amepata. Mshahara anapata in time, yeye haina kitu inamsumbua. But wewe umemleta kwa kazi. So aoni hiyo ni kazi. Ni kama sasa yeye anaona ana right. Na hiyo right ndio sasa unajua ukiwa na lot of freedom sometimes una misuse.
Oh. Inaharibika.
So coach yeye anataka performance. Team inataka performance from that player. So if you don't perform kulingana na vile tuna expect, tutakupa muda.
Unamwachilia.
Tutakupa muda ufanye pia kwa 6 months kama player. Kama wewe ni player na kweli uko unataka kucheza.
Utaperform.
Unless wewe ni mtoto mdogo, young player, wewe unaweza mpa time because ni mtu analala. Lakini kama umecheza mpira kwa muda, umetoka kwa timu ukicheza, ukikuja pale tuna kuintegrate kwa timu, so lazima ucope na demand. So ni wewe mwenyewe ujiweke mahali. Mbona hao wengine wamekuja nao wana perform na wewe usiperform?
Lakini saa ile unatoa player kwa timu mali umemuona anacheza vizuri huko, unajua amezoea na team, amezoea climate, amezoeana na management na coach, unamleta huku lazima tena ajifunze mpya.
Anapata Thika super highway.
Na boli ya Kenya amwangalii mental ya wachezaji.
Anakaa kwa nyumba, anakaa kwa nyumba ya nini, nyumba iko self contained.
First of all nikupe tu mfano kama timu kama Tusker, ama timu kama Bandari, ama timu kama Polisi, and kama KCB. Hizo si timu za company.
Kweli.
Na zinalipa.
Nalipa.
Nalipa on time.
Sasa ukilipwa, problem gani uko nayo usicheze mpira?
Mental health, unajua boli ya Kenya mshughuliki.
So mental, you have to build your mentality. Kitu ya kwanza lazima ujicollect useme, niko hapa, I'm earning. Nini ni return yangu kwa hii success? Kwa nini na give back kwa team na nini? Ni performance. So hauna reason. Timu kama kina Sofapaka, hizi timu zinahangaika kwa mshahara, hiyo unaweza hata players mara nyingi utawapush, lakini una limit. Because wale kwanza kitambo kuja mazoezi.
Hawarudishi ball.
Sisi kuna limit ya kupush mchezaji kweli? Sidhani.
Utapush lakini kuna limit.
When you all out,
Yeah, ana
No,
coaches, you go all out.
limit.
iko. Sababu hata sasa hivi naweza kupush but najua una shida. Sawa. But huyu ambao ana shida, mbona asifanye double ya ule?
Lakini sasa boli ya Kenya muangalie mchezaji. Labda kuna shida za nyumbani zinamsumbua.
Si boli ya Kenya. Hizo sasa, hiyo ndio tunasema when you have problems. Na mimi nilikuwa naambia hapo, Usiogope kuja kwangu. Be open to me. So mi najua una shida. Na shida yako ni chakula, shida yako ni family, shida yako ni. So mimi una shida uniambii na mimi nataka uperform. Unasikia? Lazima nitakupush tu. But kama una shida ukuje uniambie hapa na problem hii na hii. Nitaangalia na nitajaribu kuguide, cancel. So that unajua ndio football ndio life yako. Hapo ndio unalipwa. Na kama mind yako pia iko proper, then itakuwaje? Nitakupa off uende upumzike.
Vile wewe upige kelele, mchezaji anaona hiyo mlango ya kukuongelesha kama mtu Kama kuna coach yao unaandika chini kwa game na tizi ni wewe.
Kelele, kelele.
Na yote unakuwa unapiga
Kelele ni kwa uwanja. Wakati unafanya ile vitu. Utoka kwa uwanja, wewe na mimi tunatoshana, tunafanana.
Namba ya tabia.
Unaona? Tunafanana, we are equal. Pale ni kazi, hapa ni sasa tunaweza kuja, kuna coach players relationship, eh?
Kweli.
Na ile coaching relationship, ile bonding na bond together. Kama one family. Kuna coaching players interaction, tuna interact.
Kweli.
So kwa hiyo interaction utaniambia coach, lakini pale umenisukuma lakini ilikuwa, then nitaichukua.
Utaiweka kwa kichwa.
Nita understand.
Coaches, by the way, mimi nitacongratulate sana kwa hiyo juu nimekuwa mchezaji wako na hiyo ilikuwa weakness yako. Na wewe na wachezaji haukuwa na problem na mchezaji juu kuna time hata mnaweza pitana na mchezaji but hautaibeba, unlike makocha wengi sana wa Kenya. So hiyo coaches hapo, congratulations. Alafu turudi kwa Pumwani. After Pumwani what happened? Nini ilikuwa next after Pumwani?
Nilienda Pipeline.
Sasa baada ya Pumwani kuona job umefanya, Pipeline ikakuchukua.
Pipeline ikachukua.
Sawa. Na Pumu hiyo time walikuwa na do.
Ama ilikuwa
hapo ndio nilianzia sasa.
Ulianzia Okay.
Mimi nilianza kama volunteer kwanza.
Oh,
Okay.
Unajua mimi nilikuwa napita. Nilikuwa naishi Huruma. Pale Raundani. Sasa nilienda kupandia gari wapi? Hapo nilikuwa natembea. Siku hiyo nilikuwa nimeumia goti. So nilikuwa natembea kufanya mazoezi. Nikatembea nikafika, kapita nje ya Pumwani, pita hapo nini Kariakoo hivyo. Natembea tu. So nikaona watoto wadogo wana train pale. Ilikuwa kitu saa 9 hivi, saa 8. Mimi nika cross nikaenda nikasimama, nikaangalia. Hawana kocha, wanafanya tu vitu zao. Watoto wakana, usi Matano, usi Robert Matano.
Toka recognize.
Sema coach, wakaanza kuniita coach.
Oh, but then wewe ni mchezaji.
Nikaanza kwa nikawasimamisha, nikawasalimia, wakafurahi. Kina Koreo Monde wakafurahi, nikaanza kwa coach coach. Wakafurahi. Baada ya mazoezi nikaambia, unajua mnaweza cheza boli nzuri sana. Kaambia coach, utakuja kesho tena. Kuja kesho.
Walikubandika tu coach.
Hivyo ndio nilianza coach ball.
Kwa hivyo uli fall in love na coaching.
Coaching nayo ilikuwa na unajua nikiwa Bengo, Bengo B, nilikuwa na coach ya Bengo C.
Haikuwa ulienda
Kina Koi, kina nani Otieno, na nilikuwa tu watu wengi pia huko.
So ulianza kitambo.
Na coaching ni passion yangu.
So coaches, lakini hiyo watu hiyo Pumu pia walikumotivate vile walikuwa wamerudi kesho.
Sana sana sana. Niliona wana haja, unajua?
Okay.
Sasa nikawa nawasaidia. Sasa wakuja wakaambia official, tumepata coach. Ako pale. Shedu ndiye alikuwa na wao. Shedu alikuwa ameenda maziwa. Sasa walikuwa na coach. Na Shedu alina wachezaji karibu wote. So mimi nikaanza coach wa kina Gada, kina Koreo Mondi, kina Washington Hamadi, kina Douglas Karanja, Dagu. Wengi tu.
By that time wako league gani Pumu?
Alikuwa Division 1. Alikuwa Division 2, nikawa promote Division 1.
Ukitoka walikuwa wamefika ya
Walikuwa Division 1, walikuwa juu. So ndio nikatoka, ligi ikaisha, tukawa namba 4, 3. Alafu ndio nikaenda Pipeline. Sasa Pipeline nikaanza scratch.
Pipeline sasa
Ulijijengea timu.
Nikaanza sasa fresh kucoach team. 1987, 88, 89 tukakuwa team deadly sana.
Coaches, ngoja, nini ulikaa mwaka ngapi?
Nani?
Pumwani.
Hapo mwanzo kukaa sana. Nikaa karibu 1 year.
Oh, 1 year ndio ukaenda.
Less than a year. Niliingia 206 eh. Alafu hiyo 206 mpaka December. Sasa ndio nikaanza Pipeline.
Kwanza Pipeline tu?
207.
207.
Sa Pipeline nimekaa 207, 208, 209.
Sofapaka.
Nikatoka, no, 90, sorry, 90, 90, 90.
96.
96 ndo nilianza coaching. No, 1986. 86, 87 ndio nilienda Pipeline. 88 Pipeline. 89 Pipeline. Sawa.